Ebana, what's good? Karibu sana kwenye TITTLE the title. Mimi naitwa Romi, mshikaji wako ambaye anakupa mainfo ambayo anakuwa anaendelea tu hapa town. Moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa imezua sintofahamu na watu wengi sana wakajiuliza maswali kibao, ni ngoma ambayo inaitwa Mungu Yuko Wapi. Ni ngoma ambayo amefanya Nay wa Mitego. Sasa Nay wa Mitego amefunguka rasmi kabisa kwamba anaachia remix ya ngoma ya Mungu Yuko Wapi. Unajua nini? Kupitia Instagram ya Nay wa Mitego ambaye anasomeka Nay True Boy TZ amesema hivi, ameposti picha yupo na Mr. T Touch ambaye ni mshikaji wake, mara kadhaa walikuwa wanafanya ngoma nyingi kabisa. Amesema kwamba kesho kutwa tunaenda kuongea na Mama Nay, akamtagi Mr. T Touch, kasema tunaenda wote, mambo yakiwa fresh tunatoa remix ya Mungu Yuko Wapi, afu akamalizia link on my bio. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba Nay wa Mitego yupo mbioni kutoa remix, lakini pia licha ya kutoa remix ya Mungu Yuko Wapi, pia Nay wa Mitego aenda kumuelekeza madha wake kwamba ile ngoma haina vitu vibaya, kwa sababu back in the days kama siku mbili kadhaa hivi nyuma, mama yake Nay wa Mitego alifunguka kwamba alimwambia Nay wa Mitego afute ile nyimbo kwa sababu haina maadili, na baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakiramenti kuhusu ile ngoma. Sasa tuangalie maoni ya wadau. Wadau wameongeaje? Mr. T Touch akajibu akasema nakubali. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Lazi Joheli amesema kwamba alisema lazima utaenda na watu wa kukusemea. Lakini kuna Anita Franzo amesema mimi nakupa mbinu, jipake mafuta ya kula, akikushika unateleza unakimbia. Akaeka moto. Na Mitego akajibu akacheka sana. Lakini pia kuna huyu Happiness Yohana anasema kwamba mama yako mkali, mimi nampenda, acha akakupe bakora. Lakini pia kuna mshikaji ambaye anaitwa Chidi underscore Mnenga anasema kwamba mweleweshe vizuri bi mkubwa, hiyo ngoma yani isitafsiriwe vibaya cause umegusa sehemu muhimu. Binafsi mimi ngoma yako naikubali kuliko ngoma zako zote ambazo ulikuwa ukiimbaga. Sasa huyu jamaa akanichekesha sana. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Deti underscore Kent kasema kwamba yani Mama Nay kasema ufute wimbo, alafu wewe ndo kwanza unaenda kutoa remix da. Akaweka neno baya pale akasema warai, akaweka hashtag Mungu yuko wapi. Mfungua kodi underscore amesema umeona razi usipokee peke yako, ukoona bora mchukue mwenzako ukamtie uchizi ili muende wote mpate razi, au sio? Hayo ni maneno ambayo ni baadhi ya mashabiki ambao wamereact kupitia posti ya Nay wa Mitego ambaye kafunguka rasmi kabisa kwamba alienda kwa mama yake kumbembeleza na kumuonyesha kwamba hii ngoma haina maajabu yoyote, hamna vitu vya ajabu. Lakini pia cha msingi ambacho Nay wa Mitego kaenda pale akasema da, nikienda peke yangu itakuwa jao, lakini pia nikienda na mwanangu kidogo itakuwa kidogo napata tagi ambapo mama yangu anaweza akaelekezeka. So mimi naitwa Shedi Romi, Mr Confidence, mimi kupitia TITTLE the title. Lakini pia una nafasi wewe ya comment afu kuweka like kubwa sana, na niambie hivi unahisi ni sahihi kutoa remix au rahisi kihivyo? So till next time tukutane. Mimi na log out.